Pamoja naye, lakini anapotoka gerezani aliibuka kuwa kiongozi mkuu katika lile taifa. Unanielewa vizuri? Changamoto zote alizokutana nazo zilikuwa ni madaraja ya kumpeleka Mungu alipokusudia. Unapopita kwenye changamoto, kitu ambacho usije ukasahau, unahitaji Mungu, unahitaji neema ya Mungu. Mungu awe pamoja nawe katika kila changamoto unayopita. Maintain your relationship with God. Usimkose Mungu mwanangu, katika changamoto zote, ili zifanyike madaraja ya kukupeleka Mungu alikokusudia. Uwe na Mungu. Usiharibu mahusiano yako na Mungu. Usichafue mahusiano yako na Mungu. Ndicho kilichomsaidia Yusufu, ndicho kilichowasaidia akina Danieli, mashujaa wote. Changamoto zote walizokutana nazo, God was with them. Mungu alikuwa pamoja nao, hawakumwacha. Na Mungu alitumia zile zile changamoto kuwafikisha kwenye hatima zao. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hata kidogo? Unanipata mwanangu? Napomaliza unanipata vizuri? Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Shetani anaweza kujua uelekeo wako, hatima yako, lakini hajui utafikiaje hiyo hatima. Kitu ambacho shetani hajui kwamba wewe Mungu nyota yako inang'aa, lakini hajui utafikaje pale. Na ndio maana shetani alipokuwa anamuua Yesu alifikiria anammaliza, kumbe ndo anamalizwa. Kari ya basa. Wanapofikiri wanakumaliza, wanakutengenezea zengwe, wanakushutumu, wanakusema vibaya, wanafikiri wanakuharibu, kumbe ndipo wanatengeneza daraja la wewe kupita. Haleluya. Kwa mambo yanapokuwa hayaeleweki, mara hakipo hivi, wanasema ajira ngumu, sijui nini, viongozi wengine wanasema siasa, siasa zinaingia. Wewe tafuta, ona kwamba Bwana, hili ni daraja langu, nataka nipite hapa, nipenye hata katika hili, nipenye Bwana Yesu. Haleluya. Wanapokutenga kwenye familia yako kwa sababu unaambatana na Yesu, hilo ndilo daraja lako. Shetani anaweza kapiga rada akaona wewe ni nani, lakini hajui utafikaje. Alifikiri kwa kumuua Yesu anammaliza, kumbe ndiyo njia ya sisi wengine kupona. Hebu pigia Yesu makofi. Jambo la pili, silaha mbili ambazo shetani anazitumia ili kuvuruga destiny, kubadili mwelekeo wa maisha ya watu wasiende vile Mungu alivyokusudia. Namba moja, shetani anatafuta kutumia physical death, mauti ya mwili ya kawaida. Na ndio maana Yusufu, mpango wa kwanza ilikuwa ni kwamba tumuue. Anajua akikumaliza umeisha, lakini Mungu anasema hatutakufa bali tutaishi, ili tuyasimulie matendo makuu ya Bwana aliyotutendea. Hakuna uganga wala uchawi juu ya maisha yetu. Hebu sema amina, sema amina. Wakipanga ufe, wewe hautakufa, kwa sababu yuko Bwana Mungu wa majeshi ambaye anasimamia hiyo hapa. Na ndio maana Mungu akawa Yusufu hapo, akifa ndoto zimekwenda. Joseph will never die. Na hakufa, akainua watu wa kumtetea. Ruben akasema tusimuue mdogo wetu. Yuda akasema basi tumuuze. Kumbe wanapompeleka wanamuongezea safari. Haleluya. Jambo la pili, shetani anatumia mauti ya kiroho, spiritual death, kama silaha ya kukutoa kwenye laini. Akishindwa mauti ya mwili ya kawaida, uwe marehemu, anatumia mauti ya kiroho, spiritual death. Ukifa kiroho, my dear, you are out of direction. Umeshatolewa kwenye njia.
Alitumia njia mojawapo ya Yusufu aanguke na mke wa Potifa, uasherati na uzinzi. Ile mke wa Potifa kumtamani Yusufu sio kwamba alikuwa anamtamani kwa sababu ni mzuri sana Yusufu. Kulikuwa na agenda behind ili wasababishe mauti ya kiroho kwa Yusufu. Wakisha cause spiritual death, Yusufu habari yake imeisha. Na ndio maana naye Yusufu aliona kinachotafutwa hapa sio kwa mimi ni mzuri, mahusiano yangu na Mungu yaharibiwe, nife kiroho. Akasema nifanyeje ubaya huu nimkose? Yaani nifanyeje ubaya huu nife? Wangapi wanamkumbuka baba yetu Adam na Hawa? Alichosababisha watoke kwenye bustani ya Eden, Shetani ni nini? Alisababisha spiritual death, kifo cha kiroho. Wakacommit sins, wakaanguka hapo, wakatolewa kwenye bustani. Be careful about spiritual death. Kifo cha kiroho kinakufuruga, kinakutoa kwenye njia, na ndio maana lazima umaintain kuishi maisha ya utakatifu. Hebu mwangalie jirani yako, maisha ya utakatifu. Mbona kama hamwambia au mmekula mgomo? Unajua holiness sasa hivi ni adimu sana. We are living in the days of revival. But holiness, my dear, utakatifu ule. Si tunasikia huko mitandaoni skendo za watumishi zimejaa. Sasa wow. Holiness, tunda la Roho la utakatifu lile limepotea. Tafuteni kuwa na amani na watu na ule utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa na, sio mbinguni tu, hata hapa duniani. If you don't walk in God's ways, then you won't see God, my dear. Utakuwa unafanya bra bra. Nataka nikwambie, epuka mauti ya kiroho, na mauti ya kiroho inaletwa na maisha ya dhambi. Kwa hiyo Yusufu alitegwa hapo aanguke kwenye uasherati ili habari yake iwe imeisha. Nataka niwaambie wanangu, nyie ambao hamjaoa wala kuolewa, avoid fornication. Avoid fornication. Avoid fornication. Hebu muangalie jirani yako. Kuna watu naona wanaona aibu, wanaangalia chini. Mwambie avoid fornication. Fornication inaleta spiritual death. Dhambi yoyote inasababisha spiritual death. Na ukiingia kwenye kifo cha kiroho tayari umeshatolewa kwenye reli. Wachache wanapata neema ya kutubu kweli kama Daudi, lakini wengi inatengenezwa mazoea, anaanza kuona ni kitu cha kawaida. Kama ni mwimbaji anatesti mitambo, jana alizini, anakuja akiamkisha, anaona upako unashuka, na shida anasema unaona, hamna shida, unaona watu walibarikiwa, hamna shida. Kumbe ndo anakumaliza Maria. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Avoid fornication. Avoid sins. Avoid disobedience. Epuka kutokumtii Mungu. Hallelujah. Watu wanasikitika, yani wananitia huruma mwenyekiti, sijui kuna nini kinaendelea huko. Roho Mtakatifu yuko kwenye kazi yake. Nasema hivi vijana wangu, wanangu, be smart. Avoid that. Hicho ndicho kinachowatoa kwenye reli, kifo cha kiroho. Be alive. Ukisoma kwenye kanisa la kwenye Ufunuo, makanisa anasema najua una jina la kuwa hai, lakini you are dead, my dear. Una jina la kuwa hai, But you are dead. Wengi wana majina ya kuwa hai. Tukienda mission tunaenda, tukienda huku tunaenda, but inside they are dead. And when you do so, you lack God company. Unapoingia kwenye spiritual death, you lack God company. Company ya kimungu inatoweka. Presence of God inakuwa far from you. Roho Mtakatifu kwa sababu hawezi kukukimbia, atajitahidi kuwa anakusemesha wewe ukatubu. Wewe ukatubu. Achana na hiyo mbaya. Unajitia moyo unasema sasa Yesu itakuwaje? Wewe katubu mwanangu, acha. Holy Spirit is so faithful. Anazungumza na wewe, anakuambia maisha hayo unayoishi mwanangu is not right, it's not okay. Lakini unajifanya, unajitia moyo hivyo hivyo, mumo kwa mumo, unajificha, unakwenda. One day you will know what I speak and what I mean. Avoid spiritual death. Ishi maisha ya utakatifu, ili changamoto ziwe daraja la kufikisha mahali ulipokusudia. Epuka kifo cha kiroho. Maana yake ishi maisha matakatifu. Lipa hiyo gharama mwanangu. Inawezekana. You can manage it. You can do it. Hallelujah. My time is out. My time is out. Changamoto ya ukosefu wa ajira unayoiona sasa na tunakokwenda inaenda kuwa ni kubwa zaidi. It is going to be a very big problem. I can assure you. Unanielewa vizuri? Siwezi nikakufariji kwamba hamna. It is going to be a very big problem. Kwa sababu mathematically kila mwaka tunaingiza zaidi ya watu milioni 1 universities. Wanatoka zaidi ya milioni 1 universities. Ajira zinazotoka ni ngapi? 10,000, 3,000, 11,000. Hata laki hazifaidi, hazifiki. 13,301. Unaelewa? Lazima ujipange kwa ajili ya hilo. Sasa hapo tunahitaji watu watakaokaa na Bwana, watakuja na ideas, watakuja na innovations, watakuja na makampuni, watakuja na biashara. Yaani hivyo hivyo ulivyo wewe, hii changamoto ni daraja lako. Badili mtazamo wako, change your mindset my dear. Hallelujah. Magonjwa yanayotokea ni fursa. Kama wapo watu wanaosoma afya hapa, jipange kuwa discover. Unasoma afya, uwe mgunduzi. Mnanielewa hii? Sio unawaza tu kwamba si uwe kikija kirusi tu unacho. Unaelewa vizuri? Kaa nacho, kiambie wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Lazima nipate dawa yako. Changamoto ya uongozi Afrika, poor leadership in Africa. Asilimia kubwa nchi yetu Afrika, nchi za Afrika tuna changamoto ya uongozi kwenye sekta, kwenye idara mbalimbali. Ndio maana ukikumbuka hata hotuba za viongozi wakubwa, wakati mwingine namuoneaga huruma hata rais wangu anaposema, maana kuna siku akasema sasa hawa watu baada ya taarifa ya CAG, yani kwa jicho la ndani, maana yake poor leadership, watu ndani uaminifu hamna, mpaka kiongozi yani anafika mahali hana cha, yani anaona yani analia ndani, watu hawasikii. Unanielewa vizuri? Wewe uende kufit that gap na Mungu atakupa nafasi. Hiyo ni changamoto, ni fursa. Ukipatikana kijana mmoja ambaye uko smart, Yesu atakuelevate, utaenda kufit that gap. Taasisi kama ni kwenye mambo ya sheria, hakuna majaji waaminifu, utafit that gap. Hilo ni daraja lako wewe. Haleluya. Haleluya. Unapoona kama kuna changamoto za uongozi, wewe jipange. Trot. Anza kutrot. Mwambie jirani Anza kutrot. Unasoma mambo ya fedha, kama serikali wanahangaika kwenye fedha, hawajapata Yusufu kwenye fedha, anza kutrot. Kama kwenye elimu Yusufu hajapatikana, anza kutrot. Hiyo ni fursa ya kwako, watakutafuta tu. Kwa changamoto tunazoziona zote, kama hatuna mainjinia makini, anza kutrot. Unaelewa vizuri mtoto wa Yesu? Anza kutroti. Mungu akubariki. Siku hizi kuna false teachings, manabii wa uongo, mafundisho ya uongo. Wewe mtumishi wa Mungu, endelea kutrot, kupiga kazi. Hiyo ni fursa. Uwepo wa manabii wa uongo ni opportunity. Akipatikana kijana mmoja anayesema kweli, watu wataitafuta kweli na Mungu atamuelevate. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mwambie jirani yako, changamoto zote ni fursa kwako. Haleluya. Unaposikia unasema benki fulani imeingia hasara, hiyo ni fursa kwako. Kampuni fulani sijui magari, kampuni yamekufa, hiyo ni fursa. Maana you have to fill the gap. Yanapokufa mabasi ya usafirishaji ya kutoka sijui Machame kwenda wewe uleta ya kwako. Tunahitaji vijana ambao wanafikiri tofauti, wanaona tofauti, wanaamua tofauti, sio wanaobaki wameinama, wanalia, wanahangaika. It is opportunity. Changamoto zote ni fursa. Kila changamoto unayoiona ndiyo daraja lako. Tunatakiwa tuwe na vijana wanaotafuta changamoto. Hivi kuna changamoto gani hapa kuo? Hapa chuoni kuna changamoto gani? Alafu wanachip in. Hata wengine mnalialia hamna hela, lakini hapa pana hela hapa. Unanielewa vizuri? Humu ndani mna hela 200 200, hizo zipo sana. Hata hapa hapa ndani kuna hela. Unanielewa vizuri? So ukiona watu tukitoka wanaenda kukimbia kununua maji huko, nunua katoni mbili, weka pale mlangoni. Wakitoka maji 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 maji, watanunua jerojero, unaweka hapa. Ushatoboa. Haleluya. Wanahangaika stationery ni chache, nyewe hapo mna stationery nyingi. Nunua laptop, waambie Madam nani, Madam Clara typing press, niko hapa. Wale wote ambao wa stationery wamewasumbua, mimi na type. Usilale, soma, chapa kazi. Alafu nawaambia kwa sababu hii ni emergency case, kila page buku mbili buku mbili. Watatoa tu. Kwa changamoto ni fursa kwako mwanangu. Usichukulie changamoto kama laana. Unaanza kufuta, nafuta laana ya kukosa ajira. Hiyo sio laana, ni daraja. Umaskini wa nyumbani kwenu ni opportunity. Wewe mmoja uje utokee. Anza kufikiri, okay, baba yangu aliishi maisha duni, wadogo zangu wanaishi maisha duni, familia yangu wanaishi maisha duni, mimi nitatokaje hapa? I want to be the one. And God's hand is upon you, and you will success, and the power of God will help you. Na Mungu atakusaidia. You need one thing, presence of God. Unahitaji uwepo wa Mungu. Unahitaji Yesu ndani yako. Na ndio maana mwimbaji mmoja akasema, uwepo wako Bwana